Katika nchi yetu kuna miradi mingi sana ambayo imejengwa kwa ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika katika maeneo mbalimbali. Alipokuja hapa miradi ambayo ilikuwa inafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika ilikuwa gharama yake kwa ujumla ni kama dola za Kimarekani bilioni 1. Lakini kwa kuwa katika kipindi chake tumekuwa na mahusiano mazuri sana, yani serikali na benki hii, sasa miradi yote ambayo inafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika imefikia zaidi ya dola bilioni 2. Kwa kweli nimechukua nafasi hii kumshukuru kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Watanzania ambao benki hii imefadhili barabara nyingi, imefadhili miradi ya kilimo, hata utalii. Kwa hiyo kwa kweli ni mama ambaye amejitahidi sana kwa maana ya mazungumzo ya kisera kati ya serikali na benki aliyokuwa anaiwakilisha hapa. Lakini pale ambapo kulikuwa miradi inachelewa, kujaribu kutatua kwa haraka na hata kuhakikisha kwamba aina ya wakandarasi ambao tunapata basi wanakuwa wamefanyiwa uchambuzi wa kina kabla hawajapewa kazi. Na nimechukua nafasi hii pia kumuomba kwamba katika nafasi anayokwenda kushika sasa, anakwenda kuwa mkurugenzi mkuu wa benki hii kwa upande wa kusini mwa Afrika, na watakuwa na ofisi pale Afrika ya Kusini, ambaye atakuwa sasa ni mkuu wa Business Delivery Office. Kwa hiyo bado ataweza katika nafasi yake mpya atakuwa anasimamia miradi ya kikanda. Kwa hiyo kama ule mradi wa kikanda wa umeme kutoka Zambia kuja Tanzania utakuwa chini yake, lakini pia kuna miradi mingine ya umeme na hata bandari ya Itungi na Mbamba Bay kwa maana ya kuiboresha. Kwa hiyo yako maeneo mengi ambayo bado katika nafasi yake pia anaweza kuendelea kutusaidia, na nimemsisitizia pia umuhimu wa reli ya kati, dhamira yetu ya kuijenga kwa kiwango cha standard gauge. Basi katika nafasi yake mpya pia tusaidie kwa maana ya kuendelea kutafuta fedha za ujenzi wa reli ile, maana inahitaji fedha nyingi.